Wanadamu wanaotaka kuishi vizuri, kuna kuteleza, kuna vijikosa vidogo vidogo, usijitie akilini. Kama wewe utakuwa kila kosa unaweka remarks, hutokuwa na rafiki ulimwenguni. Kuna hafawati wa zallat, vijikosa vinaotokea bila ya makusudio, ambao hazina hathari kubwa, hizi ziachilie. Kiasi utakavyokuwa wewe humlindi mtu kwa makosa yake, ndiyo mtu atakupenda na atakuwa karibu na wewe. Na jambo la mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo Mwenyezi Mungu katika Qur'ani hakusema watu wataingia peponi kwa mazuri yao peke yake. Hapana, asema fa amma man thaqulat mawazinu fa huwa fi, ina maana kwamba dhambi watakuwa nazo, lakini madamu mazuri ni mengi, ni mazito, ndiyo sababu hakuna mwanadamu asiyekosa. Samehe na puuza makosa madogo madogo. La mwisho ni Mtume sallallahu alaihi wasallam amsifu mmoja katika masahaba zake akimwambia kwamba fika khaslataini yuhibbuhum Allahu wa rasuluhu alhilmu wal anat, wewe una mambo mawili Allah anayapenda sana. Sahaba muuliza ni mambo gani? Asema upole wa maamuzi na upole wa vitendo. Mtu yeyote ambaye yuko tayari kuchukua maamuzi ya haraka atafanya upumbavu, atakuwa kama mamba. Mamba huchoka kukaa baharini kwenye ziwa, akakaa kwenye bank of the river juu pale apate jua, mara manyunyu ya mvua ameanza marasha, swara aingia kwenye msitu, na mamba akimbia manyunyu ya mvua aingia wapi? Sasa akimbia manyunyu aingia kwenye dimbwi la, si ni upumbavu? Mara nyingi ukiwa ni mwenye kuchukua ku make decision bila kufikiri za haraka haraka, wewe hutumbukia katika hasara kuliko faida. Mambo matano haya: ikhlas, heshima, kuwa mkarimu, na vile vile kusamehe mengi katika mnaokoseana, na kuwa mpole katika maamuzi yako. Allah ajalie ndoa zetu zizidi mapenzi. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wasallam.